Okay, tupende kuona kwamba tunahitaji kitu fulani katika maisha yetu ambacho tutasaidia na watu wengine pia. Huwezi ukajua maisha ambayo unaishi utakuja kuinspire nani. Huwezi kujua kwamba kesho na kesho kutwa utakuja kumsaidia nani. Hauna agano na Mungu kwamba unatakiwa kuishi miaka 100 hapa duniani. What if kesho unaamka unakufa? Then who are you? Kwa hiyo tuwe na ule yani tuwe na ile desire ya kutaka kuishi maisha makubwa zaidi, sio kwa Tanzania tu, tupo hapo kwa ajili ya watu wote duniani. Kwa hiyo naamini kwamba unaweza kufanya kitu kikubwa zaidi. I believe in you kwa sababu I believe in myself. Na kama hauna imani, njoo kwangu nitakuongezea imani yako, kwa sababu na imani nyingi sana na na uwezo wa kushare imani yangu na wewe. Kama huna furaha, nitakuongezea furaha yangu. Kwa hiyo unaweza kunipata vipi? Nipate vipi kupitia Instagram, Twitter na pia na personal website nakuwa naandikaga weekly articles. Kwa hiyo ukivisit www.gildagiven.com unaweza ukaregister au ukasubscribe kwa ajili ya kupata hizo nakala za kila wiki ambazo nakuwa natoa nakala kwa ajili ya kuweza kufanya hizo personal development. Lakini pia Instagram and Twitter natumia Gilda Given. Kwa hiyo ukinitafuta tu bila chenga, you can find me there. So you need to change, and change begin with you and the mindset that you have.
Sasa ukiwa hapo hapo unaweza ukamwelezea kijana yoga kwa kifupi inaweza ikamsaidiaje?
Oh!
Hold on.
Mtazamaji wa Jitambueforums, kitu ambacho I don't know kwa nini anakificha, kwa sababu hujakiandika kwenye title hapa.
Sikifiche.
Gilda pia okay, Gilda amesema yuko kwenye training.
Trainer, mind, body, soul.
Okay, mind, body, soul. Naomba uzungumzie tu umuhimu wa mazoezi, tuzungumzie umuhimu wa mazoezi kwa engo hiyo, umfungie kijana ukiwa unamuelezea advantage za kutumia za hiyo kitu. Yeah.
Kwenye swala la personal development tunakuwa tunafanya kwamba anasema kwamba ni swala la kubalance kati ya vitu vitatu: akili yako, mwili wako pamoja na spirit, mind, body and soul.
And that's why you are so smart.
Kwa hiyo ukiwa unafanya mind, body and soul, wanasema kwamba kuweza kumanage emotional ambazo zinakuwa zinatoka katika, wanasema kwamba kitu chochote kile ambacho unakuwa unakiexpress katika akili yako kitakuwa expressed the outside. Kwa hiyo mtu ukiwa huna raha, means kwamba kuna thought ambazo unakuwa unafikiria, kuna kitu ambacho unafikiria ambacho kinakufanya huna raha. Ukiwa unafikiria msiba, actually kuna vitu ambavyo unakuwa vinakufanya unafikiria ule msiba. Kwa hiyo hata unavyo express feelings, unaweza ukatoa machozi, unaweza ukafanya kitu fulani kwa sababu what you think inside ndio hicho ambacho unakuwa una express. Kwa hiyo anasema kwamba you have to balance between the three. Balancing three katika akili yako, au tuseme mind, is more about taking positive information. Katika vitu vyote, make sure you take positive information. Positive information kwenye vitu ambavyo unataka kuviona katika maisha yako. You want to be happy. Study happiness. You want to be something, au maybe kwa mfano kama mimi hapa ni mwandishi. Kwa hiyo vitu vingi ambavyo nakuwa nasoma vitabu ili niweze kupata knowledge, kuweza kupata vitu ambavyo ninavyoviweka katika akili yangu. Ija kwenye swala la spiritual, au maybe tunasema kwamba your soul, be connected, find time to stay with yourself. Unakuwa unafanyaje kazi katika kufanya swala, unapata muda wa kuweza kujitafakari mwenyewe, wa kuweza kusali, wa kuweza kuconnect na wewe mwenyewe na kusema kwamba mimi ni mtu wa aina gani na naweza nikafanya kitu gani katika hapa duniani. Na pia pale ndo ile sehemu anasema kwamba unaweza ukafanya ile self discovery, kuweza kujitambua kwamba wewe ni mtu wa aina gani. Lakini ikija kwa masuala ya body, pale ndo mazoezi yanapokuja, masuala ya chakula yanapokuja, tunachukua sana zazi like junk foods. Mtu uko radhi kwenda kula burger, my dear. Unakula burger sasa hivi. Okay, it's not a bad thing, okay. Lakini taking two junks in your body inasababisha matatizo kwako wewe. Kwa hiyo wewe mwenyewe angalia kwamba kama mwili wako wewe ni kama vile temple, unachokipeleka ndani ndio kitakacho kusaidia miaka 10 ijayo. Kama wewe unaona kwamba itakusaidia, then take it. Lakini kama unaona hakikusaidii, then let it go. Kwa hiyo ukiwa unachukua vitu katika your body, kwenye swala la exercise, mtu anakwambia hafanyi exercise mpaka aambiwe na dokta fanya exercise, au umekuta umegain weight ndio unafanya exercise. That will never work. Exercising is more about balancing, managing concentration. Kuna vitu vingi sana ambavyo unakuwa unafanya exercising. Kwa hiyo katika kufanya hivyo vitu vyote ndio unaweza uka practice vitu kama vile yoga. Walisema naongelea kuhusu swala la yoga. Unaweza ukafanya meditation, lakini swala la yoga na meditation labda Tutakuwa na kipindi maybe siku nyingine, lakini kwa swala la ufupi zaidi nisema kwamba kufanya yoga na meditation sio kwamba tunataka tupate ile ya kuhamisha milima kama kina Jet Li wanavyofanya, hapana.
Asante na karibu sana.
Lakini yoga na meditation ambayo tulikuwa tunaiongelea hapa ni more katika kuweza kumanage zile stress, emotional za daily things. Umekuwa kama vile kompyuta yako ukitumia sana inataka kurefresh akili yako, nayo pia kuna muda inataka kurefresh. Refreshing ndio kufanya yoga na meditation. Kwa hiyo meditation ni kile kitendo cha kukaa mwenyewe na kuweza kufocus katika swala la breathing. Yaani wanasema kwamba ku live in the moment, kwa sababu the more you're doing, ukiwa unafanya kitu chochote kile, hauwezi kuweza kufikiria kitu kingine chochote kama uko aware kama vile una breathe. Lakini nikiweza kupeleka ile awareness kwamba ninapumua, ndo wanasema kwamba you live in the moment, kwa sababu unakuwa unarudi kwako mwenyewe. Kwa hiyo this is more about meditation. Tutakuwa na kipindi. Lakini kwa swala la yoga, kufanya yoga ni kuweza kubalance kati hivyo vitatu, mind, body and soul. Kwa hiyo ukiwa unafanya yoga ni kama vile unakuwa una connect, kwa sababu unafikiria kitu ambacho unasema kwamba you are directing energy to something. Kwa hiyo nikipeleka mkono wangu hivi, it means kwamba kuna kitu ambacho mishipa labda inavuta, kwa napeleka nakuwa napeleka focus sehemu fulani. Kwa hiyo inakuwa inatengeneza ile concentration. Ndio maana unakuta labda mtu hawezi akaconcentrate kwenye kitu lisali moja, anashindwa kwa sababu hana ile willpower kuweza kufanya vitu. Kwa hiyo kupitia personal development, mind, body and soul, yoga, meditation, kuna vitu vingi ambavyo unaweza ukajifanya, ukajifunza, na tumesema kwamba ni promise ya kipindi ya siku 2.
Asante sana Gilda kwa maneno mazuri na kwa darasa zuri kabisa kuhusu yoga. Yoga ina mapigo mawili, yoga faida tatu. Una control mind, una control soul, una control na mwili. Ase. Natamani hicho kipindi kianze hata leo. Mtazamaji wa Jitambue Forum, nashukuru sana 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 kwa ujio wa Gilda studioni kwetu. Daima safari moja inaanzisha nyingine. Hope you will come as many as you can. Muda wote kulingana na kile unachokifanya na jinsi ulivyo, mimi nikukaribishe tu muda wote. Anytime you feel to do anything, just call. We have a time for you. Sawa.
Okay.
Mtazamaji wa Jitambue Forum, nimshukuru pia Boniface MC Jada kwa kutuletea kabisa huyu mdada ambaye amebarikiwa, na kila mtu ambaye anafika studio kwetu kabarikiwa. Imekuwa ni wakati mzuri sana na hope kabisa kwamba umejifunza vitu vya kutosha. And this is real why Jitambue is there. I think now you real feel. Najua sasa unajua ni kwa nini Jitambue ipo. Hawa watu wanahitaji kuwa wanasikika. Hawa watu wanahitaji kusaidia kuleta mabadiliko kwenye jamii zetu. Hamna mtu mwingine mwenye wajibu wa kubadilisha mfumo wa maisha yetu tusipowatumia vijana. Asante sana kwa kuwa na sisi. Nyuma yangu yuko Tongoi Master, mtu mbaya sana kwenye kamera, mtu ambaye anatufanya tuonekane wazuri. Leo yuko kaonekana, yuko anasababisha mambo yake. Amehost background ya kipindi chetu na kama unavyoona anafanya mambo mazuri. Kwenye kamera ambaye anatuunganisha mpaka tunaonana mimi na wewe ni Muksin Othman, shehe wangu. Nikushukuru sana shehe kwa kazi kubwa unaifanya ya kubadilisha jamii. Ipo siku Mwenyezi Mungu atakulipa. Nimshukuru Mtizedi kwa maswali mazuri, nimshukuru Boniface kwa uwepo wako studio kwetu na kwa kutuletea mgeni mzuri. Nimshukuru dada yangu ambaye amekuja pia akisubiri interview yake na tafanya. Asante sana Gilda. Mimi naitwa Pius ama Mjomba Mjomba. Nikukumbushe tu kitu kimoja kwamba ukiingia kwenye YouTube, tulivyokuwa tunazungumzia matumizi mazuri ya mitandao ama Instagram ama wapi, channel pekee ambayo itakusaidia kupata namna ya kutumia hicho unachokitumia kwenye mitandao ni Jitambue Forums. Tafadhali tu follow Instagram na mitandao mingine ya kijamii, lakini YouTube subscribe pale, alafu weke kialama cha kengele ili tunapokuwa tunatengeneza makala zingine nzuri za kufurahisha unaendelea kupata notification. Umemsikia Gilda, eh? Amekwambia atarudi kufanya interview nyingine, na imani kuna siku bado utatamani tu kuipata hayo maneno atakayokuja kuyasema. Mpaka wakati mwingine, niwashukuru wote ambao mnatizama kipindi hiki na ambao mnaendelea kuangalia kipindi hiki. Asante sana. Hiyo ndo kwa heri yetu. Na mimi nimeanza yoga. Shukrani sana mtazamaji, ajitambue. Kwa heri.